Watu wataki kunilipa pesa na ni eh. Huyu foreman nani? Hello, Mwangi. Na hujatuma pesa bwana, na ulisema unatuma jioni bwana. Mimi niliambia landlord leo ndio nalipa pesa bwana, hujatuma. Sasa nisubiri, nisubiri, nisubiri uvuta heri bwana. Subira uvuta heri. Hey. Tangu asubuhi bwana nimengoja pesa na nilishafanya kazi bwana. Si unitumie tu pesa yangu na kubembeleza. Kazi ulitubembeleza tufanye ama tulikuwa tunafanya na hiari yetu? Nitumie pesa bwana, naenda kufungiwa nyumba bwana. Hiyo ni nonsense yenye siwezi. Ah, hiyo nitumie pesa bwana, ndugu yangu bwana. Hiyo ni mbaya bwana. Nilishakufanyia kazi nikapaka rangi, ukaniambia utanitumia jioni. Tena bado saa hii bado hakuna pesa. Naangalia message na sioni pesa. Tumie pesa bwana. Na ngoja pesa, nitumie pesa. Ngoja wacha kuniambia, wacha nikwambie. Unaniambia nini? Kitu nataka uniambie, niambie na message. Tuma pesa. Watu wanakuanga aje?
Odi.
Eh, karibu.
Habari gani?
Mzuri sana.
Uko poa?
Niko poa.
Hey bwana, nimekuja hapa. I'm from Smith and Advocate Financial Agency.
Smith.
Yes. Sisi tunafanya mambo ya financial advisory. So nimegundua, nimetembea hapa, nimegundua watu wanapata pesa lakini matumizi yao ni mabaya. So I'm here, I want to advise you how to save and use your money wisely. Okay? So unapata pesa ngapi per day?
Mimi nalipwa 350.
350. So I want to tell you how can you use this your 350 na uishi maisha poa. Unapata? So hiyo ndio imenileta hapa. Nimetoka kwa jirani yako yule amesema anapata 250, yule anapata 700, so niko hapa kwako.
Eh, ndugu yangu.
With this 350.
Ngoja nikwambie. Uko na akili ama huna akili?
Akili niko nayo ndio maanake I'm employed in this.
Hiyo pombe yenye umekunywa jua uko sober, hiyo pombe yenye umekuja ukikunywa, unakuja kuni advise nini? Mi niko na stress zangu, we mwenyewe si uji advise na vumbi unaniletea vumbi kwa nyumba ati financial advisor. 350 unataka kuni advise ni advice. Hebu niambie vile unataka kuni advise na 350.
Good. Now that is the point. So you are earning 350. So 350 sawa, as in 300 plus 50. So 50 bob. Ukitoka kwa 350 unabaki na 3 350. Sawa?
My friend, amuka hapa utoke.
So listen.
Kama mtu amekutuma uniue 350, nikitoa pesa ingine niweke nibaki njaa.
You
Kama unga peke yake ni 200 and something. Hiyo ni nilale njaa ndio niweke pesa, unakuja kuni advise. Unani advise nini wewe?
una save. I want to
Unani na save nini 350 bwana? Kama una kazi ya kufanya, mtu amekutuma uniue na njaa. 350 nikitoa 200 and something. Imebaki pesa ngapi ya kusave? Nilale njaa ndio ni save. Wacha ujinga bwana.
hapo nataka kukuelezea.
Peleka hizo maflota zako zenye ziko na vumbi, enda uji advise peke yako. Enda kuangalia kwa kioo, ji advise ni useme una want life, nafaa kupaka mafuta.
Nimetembea usi
We mwenyewe umeparara, una akili.
my friend. My friend, I have a brain. They employed me here.
Hakuna akili uko nayo.
Let me teach you.
Unakuja ku advise naye bwana, wacha kuniongeleza kwa nyumba yangu bwana. I can do the shit from you.
In fact, with this house, you can save a lot.
Unasikia? Eh?
'Cause
Hakuna kitu na unaniambia hapa ati financial advisor. Kama longi yako yenyewe umeshona na kala tofauti ya rangi tofauti ya uzi. Hizi ni longi ya nini? Ya papo. Hata chungulo inakimbia mbele yako na uwezi ona.
Wachana na longi.
Unani advise. Unani advise nini wewe?
Wachana. Let me advise you, Odero.
Oh, unani advise na nguo ya nini? Una nguo ya nini?
Wacha kuingilia mavazi.
Ya serikali yenye umepewa ya ku ile nguo peleka ujinga huko bwana.
I'm here to do my work. Can you listen, my friend?
Peleka ujinga huko, enda ujiangalie kwa kioo ujiadvise.
In fact, let me not.
Toka, get out of this house. Enda uadvise huko kwako.
Na uko na kichwa ngumu huwezi saidika.
Hakuna kichwa ngumu, wewe mwenyewe enda ujisaidie. Huna hata socks, unani advise kama nani wewe?
Huwezi saidika.
Ona longi yako. Longi inakaa sijui nini, Kolombo ya kitambo ya 1980s. Ona miguu iko na vumbi, unani advise.
Enda utakufa utakufa maskini.
Enda uangalie kioo ujiadvise, upake mafuta kwanza, umeparara kwenda huko.
Utakufa kufa maskini wewe, kwenda.
Peleka ujinga huko. Masikini hata nikikufa wewe ni makifo yako.
Kwenda huko.
Peleka ujinga huko. Una advice nani 350 unakuja kunipigia mdomo na ngoja pesa ati unani advise. 300 unaweka nini? We mwenyewe unalipwa pesa ngapi?
Acha ujinga, muizi tu mikora inakuja hapa. Mimi sipendi, I don't like that kind of fallacy. That fallacy I can't tolerate. Hiyo ni fallacy siwezi kubali mimi. Mijenga hii. Naniambia nini wewe?